Mr. Kafue. Lazima maisha iendelee.
Niko na maswali mingi zako, ndio hata tunaweza maliza hai.
Maswali iko wapi, Mr.
Su, hebu rudia venye uliniambia kuhusu baba yangu.
Kafue?
Mimi kitu yenye nashindwa, huyu mtu ndiye alipeleka baba yetu. Sasa yeye anatuambia tumuendee tena.
Ehe.
Na amesema alikuwa anafuatilia familia yetu kutengeneza pesa na nini? Kuelimisha watu wengine.
Na kusaidia mama yako kwa sababu alikuwa amekidnapiwa.
After kumsaidia kutoka kwa kukidnapiwa, mbona ungeachana na hiyo story?
Kwa sababu your dad alikataa kulipa hospital bills. In fact, kuna pesa namdai.
What were you gaining from all that? Sababu lazima kuna kitu ulikuwa una gain.
Hakuna kitu nilikuwa na gain.
Wewe si uliandika baba yangu from scratches. Na mimi wacha sasa nisimame stand mara ya mwisho.
Mara ya mwisho kufanya nini, Mr. Kafue?
Eh? Sababu niko na hasira. I want to, it's either my dad, eh? Ama mimi na wewe tumaliziane tu hapa hapa.
So, Mr. Kafue, tumesema tuongee kama watu wazima, right? Na hakuna mtu ako na fujo na mwingine.
Kuna mtu alikuwa anataka kama mtoto.
Kwa sababu mimi najua vita, kama ni vita basi huumiza both sides. Is that true?
Eh.
Tukisema ni kupigana, nitakupiga nikuumize na uniumize. Tumesaidika na nini?
Vita sio kila kitu.
Unanielewa? Director, umechukua hiyo nini? Umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana kuchukua hiyo.
Ah, hiyo sijali. Niko na hii. Kama ni vita ni hii, lakini sasa hii siku saa hii.
Hakuna haja ya vita. Just understand. Wacha nikwambie. Either uko na nguvu ama hauna. Vita hufanya nyinyi wote mchoke na mnaumizananga nyinyi. But Mkikuyu anasemanga mzira na kihoto. Ekaga atia?
Ndarĩrie nĩ woraria. Ndikirire.
Hey, hey. Mũcira na kĩhoto ndahotagwo. Wanyita? Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ni tukae chini tujue ni kweli ilifanyika hivyo, tujue vile wewe mtafanya na Sue wako, mwende muongee na watu wenu, mjue venye your dad alitoka.
Sue si wangu, Sue ni wetu. Kosa ya kwanza. Sue ni wangu, sio Sue ni wetu. Si ati tukae chini mimi na wewe tujue venye tutafanya.
Yeye akae chini.
Ni wewe unipatie baba yangu, ni wewe upakae ujipange, uende utoe baba yangu, sababu makosa ni wewe. Makosa ni kwa nini mimi nilipeleka?
So mi nataka nikuulize, obvious, Kafue wewe nilikupigia like 10 missed call. I think hata zilikuwa 10 calls. Haukuchukua hata moja. Is that true? Nikakwambia Kafue, kuja uokoe your mama anaumia. Wakati babako alikuwa na wasichana. What did you do? You just assumed him. Wewe ulikuja ukatusi mama yako. Do you know that? Huyu alikuja akatusi mama yako hapa. Kamwambia haizi enda na Wakorino. Si ulisema hivyo?
Hao wasichana wenye walikuwa na babangu, kuna msichana wako alikuwa amepotea? Ama ulimpata na bibi yako?
Okay, sikatai, hakuna msichana wangu alikuwa na
Ilikuwa
Ah, hiyo
but
inakuhusu nini?
maswali.
hebu nikuulize, saa hii tumeongea na my dad mkisikia.
Sasa ilikuwa inakuhusu nini?
Ameniambia do this and this. Have I done? Mbona wewe ulianza kutusi, umesikia hiyo mama kwa shida. Badala hata umuokoe tu. Hauwezi furahia ukiambiwa barikiwa na mama yako. Mbona unamtesa? Why did you do that? Saa hii unakuja kulilia babako. Eh? Lakini wakati your mama alikuwa na suffer, you aren't there.
Ngoja wacha.
Wakati your dad alikuwa, wewe kwanza wasichana wenye unasema hao wasichana.
Usipigie sister yangu makelele.
Eh?
Usipigie sister yangu makelele. Hiyo makelele niletee mimi. Mimi niko na nimekupea ruhusa ya kuniambia wachana na dada yangu. Baba yangu ako wapi?
Kwani Kafue umekunywa bangi ama ni nini?
Nilifanyia.
Ni swali na kuuliza tena, baba yangu ako wapi?
Mimi sitaki mambo mingi, Kafue. Bye.
Pesa zenye zinatakana zimtoe Ziko wapi?
Mbona uzitoe?
Mimi usiniitishe.
Sasa mimi unaniambia mambo na pesa hivi.
You made money.
Do you know you guys mko na pesa zangu nyinyi?
Ngoja. You made money ruining my family's life.
Ngapi?
Now, it's time for paying.
So utumie hiyo pesa kuirekebisha.
Start paying. Kitu ya kwanza, baba yangu, hiyo unaniambia sijui 70,000. Mazezi ungekuwa sasa hata umeziekelea kwa pesa. Tuende home. Tuende tuchukue baba. Ama ni aje? Sio iko form alafu.
Kile inafaa.
Wewe mpaka nimesikia mambo ati mpaka watu wanataka kukuroga. Mazee, mtu wangu. Na venye wewe ni mdogo. Nimesikia tunataka kurogwa ati sababu ya kuharibia watu maisha. Nilibeba baba yangu, dada yangu alikuwa ameniambia amefikiria hiyo mambo. Ameonyesha marafiki wake wanataka kumuonesha. Mimi nimeplead na yeye yuko asiende, tutumie the right channel. Sasa hii the right channel ni hii. Wewe tolee baba yangu ndani. Utuletapo pengine tuachie.
Unapanga kuniroga?
Yeah.
For
Nilikupa siku mbili, imebaki moja.
what purpose?
Tulimpe mpaka siku ngapi?
Nilimpea mbili.
Oh, unaona siropokwi.
Na ulipromise after 2 days utafanya kitu.
Mtu wangu
Umefanya nini?
atafanya kitu. Leo ni siku ngapi?
Even saa hii unasema nini?
Leo ni siku ngapi?
Wacha nikwambie hakuna kitu inakuanga kubwa mbele ya Mungu. Hiyo nao nitakwambia ukweli. Na huwezi ukanistua juu ya uganga. Mr. Kafue, please. Wacheni kuleta.
Mimi siko huko, nimesikia rumors. Nasikia aliambiwa na rafiki yake. Mimi nimekuletea news. You didn't hear, nimekuletea. The best solution ni you do according. Sasa unasikia kuna choice A, kuna choice B, kuna choice C. Aliletewa, nimejaribu kuongea na yeye, ndio huyu anakuambia. Hata nimekosa kuisema.
So wewe Kafue unataka nirogwe?
Mimi sitaki urogwe. Mimi nataka, kama ningetaka urogwe singekuja. Siendelee. Lakini mimi najua another channel. So tafadhali, mimi nimekuja kukuomba. Nasikia kuna vitu zingine zimeanza kujitoa about kupata baba yangu na maisha yako. Tafadhali, usibadilishe, usinitolee baba yangu ndani. 70,000 kwako si kidogo, si pesa nyingi, ni kidogo. Na ujue beginning ya history yote ni wewe. Hao wakiwa shule, mimi tuko tunasumbuka.
Yaani Kafue.
Hao wanakosa kukuja chuo, wamemaliza na wapigia simu wakuje, tukienda mpaka nyumbani, hao walikuwa mbali. Sasa sikia mambo mengine, nasikia tafadhali, vile tumeishi marafiki, tumalize hii mambo. Muulize, atakwambia mambo alijua wapi. Anajua mpaka channels. Don't blame me, ask questions.
Susan, mbona unataka kutuletea wachawi hapa?
Mimi
Juski?
Kafue, do you love God?
A lot.
Na mbona unataka hiyo sister aende kwa shetani? Okay.
Mimi sitaki. Ask her. Mimi sitaki.
Hutaki wewe aende kwa shetani?
Kwa shetani kule nataka aje?
So hamwezi goja 6 months, juu ilisemekana akae 6 months. Itabidi mngoje 6 months baba yenu atoke.
Ingekuwa ni babako amefungiwa ungengoja? Ingekuwa ni yeye ungengoja?
Lakini mimi singekuja kuambia utoe pesa uende ukamtoe.
Na? Yes or no? Ungengoja?
Mimi ningekuja nikwambie utoe pesa ukamtoe. Si mtu anashughulika na maisha yake.
So after ulikuwa unafuatilia familia yetu, huku unajua unafaa kushughulika na maisha yako, sasa hivi umejua. So mambo imeharibika.
Lakini unajua ni nyinyi mlinitafuta.
Tulikutafuta utatue.
Huyu mtu anatubeba ufala.
Wewe tulikutafuta utatue. Unajua mimi hata sikuwa tulikutafuta mama yangu alimtafuta atatue, akatatua, ikakosa, ikaingia kidogo, ikarudi.
Kwa kuwa
Mimi nilipigiwa simu na kuja usiku mzima kupata baba na kasichana.
Senior Dave, kazi ya mjengo inalipanga pesa ngapi per day?
1K.
Kazi ya kufua nguo inalipanga pesa ngapi per day?
1K. Wapi?
Inakuanga 1K to 500 to 1K, ita depend.
Haya. Hiyo 500 unalipa per day.
Kazi ya kufua nguo inalipanga pesa ngapi?
Kufua nguo.
Kazi ya kufua nguo inalipanga pesa ngapi?
Ita depend na kiasi ya nguo.
Chana mambo ya kufua bro. Anafanya kazi ya mjengo, anafanya kazi ya klabu.
Wewe unafanya club.
Tuseme napata ngiri 6 kwa mwezi. Talipa nyumba, nahitaji kukula, nahitaji kuvaa. Hiyo 500 anapata, anahitaji kukula, anahitaji kuvaa. Unafikiria tutachukua miezi ngapi kukusanya hiyo pesa? Tutoe mzae ndani yenye unatuambia?
Si basi mungoje miezi 6 hivi.
Jibu swali, itachukua how long?
Haya, hizo hata ngoja kidogo, nataka tupelekane na hivyo, nataka tupelekane. Tungoje miezi 6 sababu ya 70,000.
Yes.
Yenye unaweza toa.
Na mimi I have a solution. Tutangojea miezi 6, acha tungojee miezi 6, lakini na sisi every month kwa akaunti ya baba yangu inaingia 25,000.
Why? Unataka kulipwa? Hey. Kwani mko njaa aje nyie watu?
Hatuko njaa, hatuko njaa. Hebu angalia mzee ile kitu alipata, mzee huyo msichana alipata, angalia ile kijana alipata, akona nguvu bado, hata mimi bado niko na familia na huko, lakini basi lipa baba yangu ama utoe baba yangu.
Pateni ni huko upande wa Kandara Law Court, muongee na hao watu na atatolewa. But mimi
Tutaongea naye aje, tuongee nao aje.
basi nipeni zile pesa zenye nililipia mama yenu hospitali 85K.
Nani alikutuma?
Hmm?
Kuna mtu alikutuma umpeleke? Ama kuna mahali tuliandikiana? Yeah.
So hiyo zinipeleke kama katoto kale kako.
Kuna mtu alikutuma? Nitakuongelesha vile ninataka sababu usikii. Hata sijui unasikia na wapi.
Hmm?
Nitakuongelesha vile ninataka.
Mimi huwezi niongelea kama ule mtoto wako mwenye unalea. You have to have discipline. Unasikia?
Na Justina, na Justina,
Unasikia?
Oya, oya, tafadhali.
utadu, na Justina.
Haiya,
Usijaribu.
takugonga na hii kikombe upoteze macho.
Usijaribu.
Sijaribu. Utapoteza macho, utapoteza miguu.
David, sikia zile mambo zinakuja. Situmalize hii mambo kidogo tu na kitu kidogo. Unanitolea baba yangu ndani. Hiyo swali nitakuuliza mara tatu. Alafu na mimi nijipange.
Unataka nimtoe na pesa nimetoa wapi?
Ngoja. Eh?
Mm.
Pesa ilitoa hapo.
Mm.
Hiyo pesa ilikuwa ya kuonesha, ya kualika baba yangu ilikuwa imetoka wapi?
Si nilitoa
Ulikuwa unaalika baba yangu uonange peke yako?
Gani hiyo?
Ulikuwa unachukua baba yangu, ulikuwa unaandika baba yangu kwa media uonange peke yako.
Wewe ukijua kwanza mpaka hiyo mambo ya baba yako ilifanya niharibu gari yangu.
Wewe
Gari yangu saa hii gari yangu saa hii nataka pesa bro.
Ngoja, baba yangu nataka kulinganisha na gari.
Iligongwa na mawe nikiwa nimeenda kumtafuta kwa vichaka. Do you know that?
Ngoja, baba yangu nataka kulinganisha baba yangu na gari. Hiyo ingine chini yako iko hapo chini, ile ingine hiyo nimeona hapo.
Kuna gari nimeona hapo yangu.
Eh?
Sasa kuongea kitu hujui.
Sio hiyo hapo kuni, oh, sio oh. Nilikuwa nasema nimeiona.
Umeona lori hapo unaona ni yangu. Kwani umekunywa bangi ama nini?
Sijakunywa bangi. Nimekunywa pombe. Yeah. Eh, na sijakunywa na ubaya.
Sababu wewe
Nilikuwa mahali nimekaa, nimepigiwa simu, nimeambiwa kitu, nikaamua wacha nikuje nione huyu mtu.
mimi nakwambia Kafue, saa hii si ile masaa tunashindanga hapa tukisumbuana. Because wewe ni mtu mzima, unaelewa. Hata saa hii tusile tukiargue hapa. You understand everything.
I do not understand why my dad
Kwa sababu huwezi niambia mtu akishikwa na makosa yake, si uache asafe huko ndani ndio asiwahi rudia tena.
Makosa ya nani?
Kwani akikaa miezi 6 atakufa? Hata wewe.
Si hata wewe ndio ufungiwe miezi 6.
Ni makosa gani nimefanya? Nikipatikana makosa nipelekwe huko.
Ngoja, akikaa miezi 6,
Kwa mbona una shida hapo ukifaitia mtu mzima wewe?
ngoja,
Na ni wewe hata ulishindwa kukuja kusaidia familia. Mbona hukukuja hiyo wakati uniambie nisianze kurekodi mambo? Mbona unakuja saa hii wakati your dad yako ndani? In fact hata mimi niko na kiu kuona kama mama Kafue atapata justice. Bado nang'ang'ana vile atatoka, lakini pesa itatoka wapi? Ni muende mkusanye pesa na huko mkuje na pesa. We just call the officer aende huko apeane.
Akikaa miezi 6 hata suffer
Atasafa makosa yake bana.
na hata kufa. Si umesema ngoja, umesema akikaa miezi 6 hata kufa.
So wewe ndio ule mtu mwenye huwezi discipline mtoto. Mimi naona ni kama mnataka tushi.
Siurudishe swali, hata kufa.
Hawezi kufa.
Tutatoka hapa na mimi tuende na wewe mahali miezi 6,
Haya nini?
We, hii ni mambo gani?
si ndio? Tuone na mimi wewe ama hautasafa. Ile treatment anapata nitakupea.
Kafue, let me tell you. Vile unataka tufanye hii maneno haifai kufanywa hivyo. And what I think, kusema ukweli, sisi ni watu wazima. Kafue,
Nakusikiza. Sawa.
do this. I think nimeangalia nikaona your reasoning, wewe unaona nitoe pesa, ni kweli? Na kama sitoi kutaendaje? Now I have to listen from you.
Unataka kusikiza B style, side B.
Yeah, nataka sasa nisikie.
Unataka kusikiza side B, unataka kujua side B.
Sasa hii pesa sina, kwa sababu kama mnataka nitoe, mi sina, kusema ukweli.
Unataka kusikiza side B ama unataka kujua side B? Unajua nijibu swali. Eh?
Do you know one thing?
I don't know, tell me.
Kafue, pesa sina,
Hauna pesa?
sina.
Twende side B. Twende side B.
Sina.
Sitaki kukuambia side B, nataka utajua side B. Hapo ongea na sister yangu, sababu mimi tumemalizana.
Okay, sina pesa, sina pesa,
Huna pesa.
ni sina.
So mzae atafunguliwa,
One.
baba yangu atafunguliwa. Utaendelea kukaa mahali yako. Huna pesa. Last time nilikuwa hapa. Uliniambia nikupe time. Within 2 days nitampata. So ulikuwa unanibeba ufala.
Ulikuwa unanibeba ufala?
Uwe, saizi ni gani?
Jibu swali. Ulikuwa unanibeba ufala?
My guys, I think mtanisaidia kujibu hizi maswali. Zimekuwa ngumu sana. Tafadhali, you can call my number. Mister, niliwaambia tuachane na boma za wenyewe maana hamsikiangi. Nasema tu tufanye kazi. Umejionea venye kunaendanga. Leo kuna maswali zingine unaulizangu unashindwa utajibu gani uache gani.
Maswali baraka. Maswali yasiyo na majibu.
I think my fans will help me to answer that question. Hello? Yes, mambo vipi?
Poa sana, umeshinda poa?
Niko best.
Tunawafuatilia leo. Sasa hao watu hao wasikutishie, tutapigia Jamii saa hii na tuite Fred. Wawache hiyo ujinga wako nayo. Ila kazi unafanya kwa
Ni kweli.
Mungu atakulinda. Hata kama wamekuja hapo na mapanga, wote utaona vile security itamwagika hapo.
Okay, asante sana.
Usiwaogope na usitoe shilingi hata moja. Mungu atakulinda. Mungu mwenye amekutoa kwa maji, basi pamoja na wewe. Achana na hao watu wako na upanga na utakuwa.
Okay.
Mungu akulinde na usiwaogope, tunakufuatilia na hakuna kitu cha kuambia. Waambie wawache hiyo tabia wako nayo. Wanashughulikia baba yao na washughulikii mama yao. Hiyo ni laana.
Okay.
Wawachane na maisha yako, ufanye kazi yako. Wewe umeitwa na Mungu kushughulikia Kenya, kwa sababu kama si wewe hatungejua mambo mengi. Hebu hiyo shetani yao ishindwe kwa jina la
Amen.
Fred, najua atakufuatilia na utaona security saa hii hapa.
Okay.
Alafu
Hello? Yes, sir. Yes, sir. How are you?
Yes, sir.
Yes, Bazenga.
How are you?
I'm good.
Hiyo mambo ya kinasumbua sana na
Najaribu lakini wananisumbua sana sana.
Hata pesa umefanya tena ndio hii mambo zao. Sana.
Acha tusikie. So guys, you can call me to advise me on this issue because it's very contradicting. Inasumbua, inasumbua, inasumbua. Yes, our mom from Sweden. How are you?
Yes.
Yes.
Hebu waulize hivi.
Yes.
Baba, I'm fine, Dave, how are you?
I'm good.
Hebu waulize hivi. Baba yao alivyotoka, alivyokuja nyumbani akakuta nyumba imeuza, alikimbilia wapi?
Hapa studio.
Na sasa hapa ungefanya nini kama usingewasaidia?
Ingekuwa baya sana.
Watoto wenyewe hawaeleweki, walevi, wachawi. Sasa hapo yani wangetakiwa wakae chini wakushukuru wewe, sio wakulaumu wewe.
Ni kweli.
Unaona? Sasa watoto wenyewe wanakuja hapo wanakwambia eti wewe ulipie baba yao jela. Utawalipia baba yao jela kwa nini? Kwa nini wao wenyewe wasilipe? David, achana na hao watoto bwana. Tena waambie waondoke. Watoe uchawi wao hapo na ulevi wao hapo. Mimi ndio hicho David naweza kukwambia. Wewe umesaidia baba yao namna hiyo, yani toka mama wao ametekwa, hawana hata shukrani, watoto wao kama sio watoto wao kama kitu gani, hawana hata shukrani.
Ni kweli, ni kweli.
Baba wao ametaka kujiua, umeenda kumuokoa. Watu hawana shukrani, sijui wakoje hao.
Wamerogwa.
Bado David, achana nao watoto, tena waambie watoke nje.
So my people, tukiendelea naomba muweze kulike the live na Mungu atawabariki. Make sure umepiga like tukisonga, tafadhali tafadhali, my people, my people, nawaomba tu piga ni likes.
Pigeni likes, pigeni likes. Hello from Germany, Koech, how are you? Hello? Yes. Niko best sana.
Huyu kwanza, huyu Kafue, wewe ni mwanaume aina gani? Ndio maana wazazi wako wanateswa teswa na huyu msichana ana adabu.
Ni kweli.
Eh? Sasa inafaa wewe usitishike na hawa watu, usitishike na wao. Wewe endelea na kazi yako Mungu amekupatia, na wasikutishie, tuko na wewe pamoja.
Asante sana. Hello, Pastor James.
Hello?
Yes. Yes, Pastor.
Yes. Uko namna gani? Uko online?
Niko salama.
Uko online?
Yes, niko online, niko live.
Okay. Na sasa sioni nipe nafasi niongee na hiyo watu wako hapo tu bado.
Yes, nimekupea. Yes.
Wananisikiza vizuri?
Yes.
Okay. Niko hapa sasa.
Yes.
Nataka kuongea na hao vijana.
Yes.
Nataka kuongea na hao watoto wa Mama Kafue.
Pastor, naomba kwanza uzime yako ndio tuweze kuelewana.
Okay.
Yes, tafadhali.
Nizime yangu kwanza.
Uzime hiyo TV yako ndio tuweze kukusikia.
Oh, nizime TV yangu. Okay, sawa. Haya, sawa. Sasa unanisikia?
Kabisa.
Okay, nafikiri hawa watoto wananisikiza.
Yes.
Okay, waeleze kwa mimi naongea na wao kama baba yao na vile vile kama mchungaji. Na iko maneno hapa ningependa kuwaeleza mapema kabla hawajachukua hiyo hatua ambao wanataka kuchukua ama yale mambo ambao wanataka kufanya mahali pale. Ningependa kuambia ya kwamba huyo baba yao wanajaribu kumtafuta hapo, huyo baba yao ndiye amebeba baraka zao. Huyo mama ambaye nilikuwa nafuatilia nikaona vile alikuwa wanamvuruga kama huyo msichana vile alikataa mama yake hadharani mbele za watu. Nataka kuambia kwamba mapema tu, hata kabla hawajafanya chochote kile, wajua kwamba laana iko juu yao. Usijaribu, hata kama baba yako ni mlevi, hata kama mama yako ni mchafu. Niliona msichana akiongea akisema mama hawezi enda na mama yake vile anavyokaa, ako na kilemba, ni mkurino, sijui nini, atapoteza market, sijui kwa baa huko mahali anafanya na wanaume. Hiyo ilikuwa ni laana moja mbaya sana, kukataa mama yako ambaye alikubeba miezi 9 kwa tumbo. Alafu narudi niwaeleze hivi hawa vijana saa hizi ndio wanakimbia kuja kuangalia, wanataka baba yao atoke. Hawajui ya kwamba Devi karibu ukufe ukitafuta mama yao, mpaka ikakubidi hata wewe mwenyewe ukaweza kuibua na ukaenda kufichwa, karibu hata wewe uuawe, sababu tu ya hii hawa watu hawa, kwa sababu ya familia hii ya Baba Kafue. Alafu sasa wanarudi, wanatoka huko, wanakuja kukueleza ya kwamba bali lazima utoe baba yao. Walikuwa wapi wakati hiyo mambo yote ikiwa imeendelea? Nilikuwa naona unang'ang'ana peke yao, hata watu wanauliza, kwani watoto wa huyu mzee wako wapi? Sasa hivi ndio wanakimbia wakuje sasa, wanataka baba yao, wanataka mama yao. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hawa watoto hawako peke yao, aidha wawe pengine ni wamerogwa, ama pengine ama ni ujinga wako naye mingi sana, ambayo hiyo kitu hatuwezi kubaliana nayo. Tukiwa kama wafuasi wako ambao tunafuatilia hii TV, tunajua tuko na uwezo wa kila aina. Sisi ni wachungaji, sisi ni watu ambao tuko na uwezo hata wa serikali kila mahali. Kwa hivyo wasikuletee shida yoyote hapo katika hiyo studio. Waeleze mambo ni mawili, waende wakae chini, wafikirie vile watapata pesa ya kwenda kutoa baba yao na mama yao. Na iko kitu moja umewaeleza vizuri sana, waende walete mama yao, alafu wakuje mkae chini nyote pamoja, hata sisi tunaweza ingilia pale, tujadiliane, tujue tutafanya nini, lakini wasije na kifua na kiburi na kuonyeshana ya kwamba wao wenyewe watakuwa watapiga, watakuroga, sijui watafanya nini.
Hakuna kukuroga, watakuroga na haitawezekana. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mcha Mungu, umezingirwa na damu ya Yesu. Na hakuna pepo yoyote, hakuna kitu chochote kitakudhuru hata kidogo. Ile kazi umefanya kuokoa mama yao na baba yao, mimi nakwambia hata sijawahi kuona mtu kama wewe David. Kwa hivyo waambie hao vijana wafikirie tena kabla hawajakuja kuongea na kutoa maneno kama hayo wanatoa, na Mungu atawabariki na wajue ya kwamba kuendelea sio mzuri, wawachane na hiyo maneno kabisa. Alex, umenisikia Daudi?
Yes. Asante sana Pastor, nimekusikia kabisa. Asante sana.
Asante.
Thank you, thank you very much. Hello, daughter of Zion, how are you?
Fine. Senior Dave.
Yes, habari yako?
Niko salama, naitwa Faith Imani. Napiga kutoka Saudi Arabia.
Okay.
Senior Dave, Mungu akubariki sana kwa kazi safi ambayo unayofanya. Kusema ukweli umesimama na hii familia kabisa. Hata Mungu akuwa juu mbinguni anaona. Na Mungu akumbuke hawa watoto wa hii familia, huyu Sue na huyu Kafue, sababu vile ambavyo wanavyokupelekesha sio vizuri kusema ukweli, na sisi kama fans hatufurahii hata kidogo. Maana wanaonekana hata hawana asanti kwa kazi ambayo uliofanya. Kung'ang'ana mama yake amekidnapiwa, wakati wazazi wanalala nje hawakushughulika. Saa hizi wanataka tu kuleta fujo kwenye studio, na hatutakubali hata kidogo, hatutakubali hata kidogo. Mbona kwanza wasishughulikie mama yake mwenye anakuja mpaka kukulipia umpe chakula, hela ya chakula? Mbona waseme kwanza utoe pesa, na ili hali ulikuwa umetoa pesa za mamake akitolewa hospitali na hawajakurejeshea? Hilo haiwezekani hata kidogo. Na wajue chochote wanachofanya. Kama Sue jana vile alivyokuja, hatukufurahia hata kidogo. Amuogope Mungu kwanza, aache kutishana na uchawi, ajue Yesu Kristo ndiye mchawi mkuu wa wachawi, na hakuna kitu ambacho kitakacho kudhuru Senior Dave. Tunakuweka kwa maombi sana na tunakuzingira kwa kuta za moto wa Roho Mtakatifu. Wajichunge sana, either wapate laana wasipobadilisha, sababu watu ambao wanaokutazama Senior Dave, sisi kama fans wako tunakuombeaga sana, na kazi ambayo unafanya ya kusaidia, wewe ni mtumishi, you are the chosen one. Kwa hivyo wasicheze na wewe, wajua kwamba Mungu ni moto ulao na ni panga ukatao kuwili. Kwa hivyo waache kuleta mzaha katika studio na waache kuja na hizo uchawi zenye wanafanya, sababu huenda zikawarudia na watakuja kulia na kukutafuta wewe mwenyewe.
Thank you, thank you, thank you very much. God bless you too.
Amen, amen. Shalom.
Asante sana. Hello. I think God is good kila kila time, na tunashukuru God kwa sababu. Hello.
Hello?
Yes.
Unaongea na Maureen, Saudi Arabia.
Niambie Maureen.
Usijaribu kutoa hiyo pesa urudiwe.
Okay, asante. Asante. Hello.
Hey, hi Dave.
How are you?
I'm fine.
How are you doing?
I'm good.
Okay, thank you.
Ya sasa Dave, nakwambia hivi. Kwanza naongea na Susan. Susan ako alishaingia kwa mambo ya uganga, baada anaongea mambo ya kuroga vitu kama hizo. Pesa hizo pesa analipa waganga. Si wafanye hizo zote waende watoe babao.
Ni ukweli.
Ya, hizo pesa watumie, alafu ajue wewe sio Amina, hautapewa hiyo uoga ya ugangani. Eh? Waambie tuko hapo, sisi tunaomba mchana na usiku na hakuna kitu itakufanya. Na wafanye, wajaribu wafanye hiyo, naona sijui siku mbili umepewa, imebaki moja, hata hao wataingia ndani, eh? Wataingia ndani, tutakuwa na wewe, tutatoa pesa wao waingizwe ndani. Sasa sijui nani tena atawatoa, na hata waganga Pastor Joshua atawachoma vizuri. Kwa hivyo wasikucheze, kile umefanyia parents yao wanafaa washukuru. Mimi ni msichana, niko na mamangu. Huyu msichana vile ametreat mama yake, afadhali.
Hata Kafue, mi hata naweza mpatia sababu nini, alisimama na mamake hiyo wakati wa tabu. Lakini huyu msichana, si hata msichana, mama mkubwa mwenye watoto watatu, eh? Hawezi akafikiria wamama wanaendelea, I mean, shida gani wamama wanapitia. No, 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 no.
Ni kweli.
Asijaribu kukupatia uoga, tutasimama na wewe. Wataingia ndani na hata wachawi wote watachomwa. Eh, Bob Wagulu ndio huyu alikuwa anasumbua, ako wapi leo? Kwambia tukupatie uoga tu, tuko macho, tunakuangalia.
Asante sana.
Akome na akome na akome kabisa, akome kabisa. Bye.
Thank You. Thank you. Thank you very much.
Hey,
Thank you. Thank you.
Atulikana mama hadharani mbele ya watu.